Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Nancy Teka kutoka Milo. Niko tayari kuweza kusoma nanyi kitabu cha Yohana 1:1 hadi 5 ambacho kinasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno kulikuwako na Mungu, naye neno lilikuwa kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru iking'aa gizani, wala kiza halitaliweza. Hata hivi leo unapokubali kusoma neno, neno litakubadilisha. Lile neno likiwa ndani mwako, hakuna kiza ambayo itaweza kukushinda. Hata ikiwa uchawi, hakuna vile utaweza kushinda, kwa sababu neno ni mwanga. Linapomulika ndani mwako, kila mishale itaweza kuangamia, kwa sababu ule mwanga ambao uko ndani mwako ni mkuu sana. Neno lako Mwenyezi Mungu linafanya ninaishi.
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 Wokovu wangu nilipata kwa sababu ya neno lake. Sipungukiwi na chochote kwa sababu ya neno lake. Nikilisoma linanionya mambo mengi, hilo neno. Lanifundisha mambo mengi, hilo neno lake Bwana. Vitu vyote nilivyo navyo ni kwa sababu ya neno lake. Likinisoma lile neno linanionya mambo mengi. Hilo neno ni taa yangu, hilo neno ni mwanga wangu. Hilo neno lanifurahisha moyo wangu, hilo neno. Limenijenga maishani, hilo neno lake Bwana. Hilo neno limenionya, lina nguvu, lina uzima, labadilisha, linainua,
Neno lake, neno lake, neno lake, neno lake, lake Bwana, Neno lake,
linabariki. Hilo neno soma neno,
lake Bwana, lake Bwana,
some neno, litakuinua,
lake Bwana, neno lake,
litakuinua, litakushusha milima yote.
lake Bwana,
Hilo neno
lake Bwana,
linaondoa laana zote. Hilo neno
lake Bwana,